Mpenzi mtazamaji wa Buludoza TV, ni kwa mara nyingine tena ninakukaribisha kwenye kipindi chako pendwa ambacho kinatupa madini ya kiroho na utambuzi wa yale mengi yaliyojificha juu ya maisha yetu. Ninaamini kwamba unaendelea kubarikiwa zaidi kupitia Buludoza TV kwa kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo kimsingi vinakujenga, vinakufungua pale ambapo unakuwa umefungwa kiakili, kimantiki na kiroho na kadhalika. Kujifunza ni jambo la muhimu sana, na kama uamini, endelea kujaribu ujinga uone ilivyo kazi kubwa zaidi. Leo ninahitaji nizungumze kuhusu mwanzo wa mafanikio au mwanzo wa maisha, mwanzo wa kila kitu. Sikiliza, hata hivyo ulivyo wewe leo, una mwanzo wako. Hata mimi ninavyoitwa Buludoza ya Yesu, nina mwanzo. Ilo jina kuna sehemu limeanzia na likaanza kufanya kazi kama Buludoza ya Yesu. Kwa jambo lolote lina mwanzo, lakini tumesikia misemo mingi ikizungumzwa juu ya kitu kinachoitwa mwanzo. Wengine wanasema mwanzo ni mgumu, mwanzo mara uko hivi, lakini mimi naweza kusema kwamba pia mwanzo naweza kufananisha na mtihani kwenye maisha ya binadamu yeyote yule ambaye bado anaishi chini ya jua. Mwanzo ni mtihani, mwanzo ni mgumu. Lakini sikiliza, kuna mambo mengi huwa hayawezekani mwanzoni. Unayaona yakuwa ni magumu na mazito, wakati mwingine yanaweza kataka kukuondoa kwenye jambo lako, yanahitaji kuondoa kwenye wazo lako. Ila leo ninahitaji niseme na wewe kwamba lisilowezekana leo linawezekana tena leo. Lisilowezekana linawezekana. Sikiliza, mwanzo wa ngoma ni lele. Mambo yote makubwa huanza yakiwa madogo. Imeandikwa kwenye Biblia kuwa ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa wa mafanikio. Chunguza maandiko kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 7. Yupo mwandishi mmoja wa vitabu aliwahi kusema, huyu ni mwandishi wa vitabu vya hadithi wa Uingereza, anaitwa John Crace. Yeye alipata barua 753 za kukataa kuchapisha vitabu vyake na wachapishaji wa vitabu kabla ya vitabu vyake 564 kuchapishwa. Sasa methali ya Kiswahili siku zote huwa inasema ukweli wote. Mwanzo huwa na usiri, ikawa mkaragazo. Kila mwanzo wa jambo huwa mgumu, lakini baadaye jambo hilo huwa jepesi sana. Mkaragazo ni mvua inayonyesha kwa wingi sana. Mvua ianzapo kunyesha huanza pole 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 pole, kisha baadaye ikanyesha kwa wingi. Mwanzo umepambwa na kushindwa. Kushindwa mara nyingi ni saa ya giza ya alfajiri inayotangulia mapambazuko ya siku ya mafanikio. Siku zote mwanzo umepambwa na kushindwa. Kushindwa mara nyingi ni saa ya giza ya alfajiri inayotangulia mapambazuko ya siku ya mafanikio. Nataka nikupe maisha mafupi ya mchezaji wa mpira wa kikapu Michael Jordan. Yanabainisha ukweli huu. Alikosea kufunga mara 9,000. Alipoteza michezo 300. Lakini yeye mwenyewe kwa kinywa chake amewahi kutamka kuwa ameshindwa mara nyingi maishani, ndiyo sababu anafanikiwa. Katika yote unahitaji matumaini. Ni kweli alivyosema Louis Philippe, giza linapokuwa giza nene, nyota inaangaza sana. Giza linapokuwa giza nene, nyota inaangaza sana. Shujaa wa ufundi wa kuongea Winston Churchill Aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Uingereza, sikiliza, alishindwa akiwa darasa la 6. Ilimchukua miaka 3 kumaliza darasa la 4 kwa sababu ya tatizo la kujifunza Kiingereza. Lakini aliendelea kusoma sana mpaka siku moja akakaribishwa na chuo kikuu cha Oxford kutoa hotuba wakati wa ufunguzi wa mwaka wa masomo. Alishindwa kila uchaguzi alipoweza kugombea, lakini aliweza kuchaguliwa kuwa waziri mkuu akiwa na umri wa miaka 62 katika kura za maoni zilizoendeshwa na shirika la habari la BBC mwaka 2002, kwa wale ambao wanafuatilia, kubainisha Waingereza 100 mashuhuri. Washiriki wa upigaji kura walimpigia kura kama mtu mashuhuri sana kuzidi wote. Nadhani historia hii sio mpya kwa wale ambao wanafuatilia sana historia mbalimbali ama stori mbalimbali za maisha ya watu wanaomotivate wengine kuweza kufanikiwa. Nisikilize, lisilowezekana leo linawezekana leo pia. Nani anamfahamu mwanamama mmoja anaitwa Marie Curie? Ni mwanamke wa kwanza mwanasayansi kupokea zawadi ya Nobel mara mbili. Ni kinara katika uwanja wa kemia na fizikia. Alizuiliwa alipotaka kujipatia elimu ya juu katika nchi yake ya Poland, wakati huo akiwa chini ya udhibiti wa Urusi. Alipohamia Paris, Ufaransa, yeye pamoja na mmewe Pierre Curie walitumia muda wao mwingi katika kufanya utafiti. Kuna wakati ambao walikuwa hawana chakula kabisa, wanashinda njaa, wanalala njaa, lakini kwa uimara wao na kwa kutambua kuwa mwanzo siku zote unaweza ukawa na changamoto mbalimbali, waliendelea kupambana kufikia kiwango cha kugundua polonium na radium. Mwanamke huyo amewahi kusema hivi kuwa maisha si rahisi kwetu sisi, lazima tuwe na uvumilivu na juu ya yote kujiamini. Hakuna jambo lolote katika maisha linalopaswa kuogopwa, linapaswa kueleweka. Lisilowezekana leo linawezekana leo vile vile. Naitwa Buludoza ya Yesu. Mungu akubariki.